Nilikuwa katika viwanja hivi vya Sabasaba, nimebahatika kutembea katika banda la VETA hapa na kujaribu kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na wenzetu wa VETA. Kwa bahati nzuri nimeona mambo mengi mazuri sana ambayo yana mustakabali mzuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, hasa kwa vijana wa Kitanzania ambao wana uchu na dhamira ya kuendeleza uchumi wa nchi yao. Kuna watu aina mbalimbali ambao nimewakuta humu ndani. Kuna watu ambao wenye uhitaji maalum, mfano watu wenye ulemavu wa macho, ulemavu wa mikono, lakini wote nimeona kwamba wameendelea kufanya shughuli zao kama watu ambao kamili wana viungo vyao na wameendelea kujumuika na wenzao katika kuleta mustakabali wa kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Na VETA ni sehemu ambayo ni chachu kubwa sana kwa vijana. Vijana walio wengi ambao pengine hawakufanikiwa kwenda na masomo ya juu, basi hii ni nafasi yao nzuri na adhimu ya kupitia ili kuendesha maisha yao na kunyanyua uchumi kwa kipato chao cha halali. Kwa kweli mimi ninayo experience na vijana wangu baadhi huko mtaani ambao waliishia darasa la 7, lakini nikawapa ushauri kwenda VETA. Sasa hivi wana maisha yao, wana familia zao, wanaendesha nyumba zao wakiwa ni watu wenye kutegemewa kupitia VETA. Na leo nimepita katika banda hili, nimeona kweli kabisa VETA ni sehemu ambayo ni chachu kwa Watanzania na wakitoto wa Kitanzania kuweza kujumuika na Watanzania wengine katika kunyanyua uchumi wa nchi hii. Tunafahamu walio wengi wamekosa fursa za kwenda vyuo vikuu na kwenda kwenye colleges, lakini fursa ambayo inaweza ikawapeleka mbali zaidi waliokwenda college ni VETA. Wanaweza kufanya maisha yao yakawa mazuri zaidi kuliko waliokwenda vyuo vikuu endapo watapita VETA na wataamini kwamba VETA ndio suluhisho lao, kwa sababu hapa ni kunajenga skills na uzalishaji ambao unakwenda moja kwa moja kutatua matatizo ya wananchi walio wengi. Na ukiweza kusolve problem kule chini, basi hapo ndipo nawe utaongeza kipato chako kiuchumi. Kwa hiyo nawaombe Watanzania mlioko huko ambao hamjafika Sabasaba au wengine ambao wamefika Sabasaba kutembelea mabanda ya VETA, hasa kwa wale vijana ambao wako mitaani au wamemaliza masomo yao na hawajui kitu gani wanaweza kufanya, basi waje wachukue uzoefu kwa wenzao wa VETA katika banda lao hili la VETA, au waende sehemu yote ambao kuna VETA wakajifunze, na wasione kwamba kufeli kwao shule moja kwa moja ndio wamefeli kila kitu. Kwa hayo machache, naomba niwaambie Watanzania wote karibuni sana katika banda la VETA.